Shukuru sana kwa kupata nafasi hii na mimi nawe kuchangia. Na moja kabisa mwanzoni kabla sijasahau niseme naunga hoja mkono ya taarifa za kamati zote tatu. La kwanza, mimi kweli napenda na mimi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafedha, mimi naweza kusema fedha nyingi ambazo ametuletea katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara na jimbo la Kilombero. Sasa hapa lazima Mheshimiwa Spika tutofautishe kuletewa fedha na matunda ya zile fedha katika miradi ile. Ukienda huko kwenye kuona miradi kutokana na fedha ambazo Wizara ya TAMISEMI imetuletea na Mheshimiwa Rais ametuletea ni vitu viwili tofauti na ni vitu viwili mbali mbali. Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa wetu Dr. Malima na mkuu wetu wa wilaya Dastan Kiobia. Waziri wa TAMISEMI na viongozi, nataka niwaambie kama si huyu DC mpya aliyekuja wakili Dastan Kiobia, basi miradi yetu ingekuwa mibaya mara tatu. Na huyu mkuu wa wilaya aliyekuja naye ameshaanza kuletewa chuki na hao mataikuni wa halmashauri kwamba anaingilia mpaka kwenye kusimamia, mpaka kwenye kufunga taa usiku ili miradi iende. Kwa hiyo pamoja na hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa mabadiliko haya kutuletea mkuu wa wilaya yamesababisha angalau miradi kidogo ya halmashauri tunaanza kuiona. Mimi nitagusia upande wa TAMISEMI. Najua maeneo mengi sana yamesemwa kuhusu wizi na ubadhirifu, lakini nataka kusema kwenye TAMISEMI na halmashauri kwa sababu nilikuwa mjumbe kwenye kamati ya laki na tuliona mengi sana, na mengine leo yanajirudia yale yale ambayo tulikuwepo na mwenyekiti wetu mama pale katika kamati ya laki. Mimi na imani sana na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa kweli kabisa, kwa dhati ya moyo wangu na imani naye sana kwamba atafanya mabadiliko. Kwa nini na imani na Mchengerwa? Kwa sababu ameteuliwa tu, ameenda kule Lindi na Mtwara, akazitaja halmashauri ambazo miradi mibovu na miradi haiendi. Hata sijamlalamikia, hata sijamwambia, kataja huko kwenye vyombo vya habari. Nikasema waziri ndio huyu sasa tumepata. Basi hatua zitachukuliwa na tutaona mabadiliko. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kule kwangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameiba mpaka vile vifaa vya maafa ya mafuriko ulivyonipa. Mimi nimepata mafuriko Ifakara, nimekuja kwa Waziri Mkuu nimelia, naomba magodoro, naomba sufuria, naomba mablanketi. Mama Jenista Mhagama akaniambia nakusaidia, Waziri Mkuu kaniambia nikusaidie. Nimeenda Bohari, nimepakia vifaa, magodoro, blanketi, sufuria na nini, nimeenda navyo mpaka Ifakara. Namwambia mkurugenzi, tugawie watu wamepata mafuriko vifaa hivi. Wameiba katika store ya halmashauri bila kuvunjwa kwa store. Nimemwambia DC wetu Dastan Kiobia akahakikisha, akathibitisha. Watu wameandikiwa barua, rudisheni kimya kimya. Na vingine naibu waziri wa uchukuzi pale, rais wa Red Cross David Kihenzile, Red Cross nao walinipa. Wameiba vifaa vya maafa, wameiba Ifakara. Ukisema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, chuki na wakurugenzi wengine wanaingia kwenye siasa, wanasema huyu tunamsubiria 25 tutashughulika naye. Wameiba. Hamna mtu yote ameenda polisi. Magodoro yale na mablanketi yale yana ubora wa namna yake, wanaambiwa warudishe yale ya dukani, hayaeleweki. Fuatilieni mtaona hakuna hatua iliyochukuliwa. Kwa hiyo nasema kwa dhati kwamba na imani ya Mchengerwa, kwa sababu ulitaja halmashauri yangu kuzembea katika miradi, kukamilika katika miradi bila kukwambia, nikajua utachukua hatua. La pili nikwambie Mheshimiwa Rais, na wewe wizara mmetuletea milioni 528 za kujenga sekondari, umeleta tarehe 25 mwezi wa 6 juzi ndio ujenzi umeanza. Hamna hata wiki. Ukifuatilia unaambiwa walikuwa wanabishana, ampe mkandarasi huyu, ampe mkandarasi huyu. Fedha mradi haujakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiri
Mheshimiwa Asenga, ngoja nielewe vizuri hapa. Hizo ni hoja zako ambazo unataka serikali isikie ama ziko kwenye taarifa ya CAG?
zipo kwenye taarifa. Mheshimiwa Spika, nataka kusema kuhusu ubadhirifu katika halmashauri ambako taarifa ya kamati ya laki imesema hapo kuchelewa kwa miradi na ubadhirifu katika halmashauri, ndio ninachokisema. Ndio.
Haya.
Kwa hiyo ni mifano nimetoa kwenye jimbo langu Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, nimetoa mifano kwamba ili kuthibitisha ukweli wa taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa, mifano ndio hiyo Mheshimiwa Spika. Miradi inachelewa, kamati imesema, na mimi natoa mfano Ifakara, mradi hela zimepelekwa tarehe 25 mwezi wa 6, mradi umekuja kuanza tarehe 15 mwezi wa 10 ambako ndio tarehe ya mwisho kwa mradi kukamilika. Kwa namna hii hatuwezi kufika, hatuwezi kuendelea. Mheshimiwa Spika, nataka kusema swala la vikao na sisi kuwa wajumbe wa kamati za fedha na mabaraza ya madiwani. Waziri Ummy akiwa waziri wa TAMISEMI hapa, hiyo hoja imetolewa hapa Mheshimiwa Spika. Alitoa maelekezo kwamba ni vizuri wakurugenzi wakaongea na wabunge wao namna ya kuandaa vikao hivi. Jambo hilo halijafanyika. Lakini leo tunaweza tukawajibishwa sisi kwamba ni wajumbe wa kamati za fedha, wajumbe wa baraza la madiwani, lakini Mheshimiwa Spika, wewe unatupangia hapa ziara za kamati, unatupangia bunge lako.
Kwa nini vikao hivi visifanyike hata weekend kwa umuhimu wa sisi kushiriki ili tuseme? Vinginevyo, Mheshimiwa Spika, nataka nikuambie kama hatuingii kwenye kamati za fedha hizi na watu wanapanga ratiba tofauti na bunge, wana malengo yao. Sio kwamba watu hawajui kwamba kuna siku moja inaweza ikapatikana mbunge akapata nafasi akashiriki kamati ya fedha, akashiriki baraza la madiwani, wanapanga, wanajua mbunge akiwa hapa ili atakubali. Hilo la kwanza. La pili,
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Taarifa inatoka Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sehemu pekee ambayo tunashirikishwa wabunge ni kipindi ambacho halmashauri zinaitwa kwenye kamati ya laki na PAC. Hapo ndo tunashirikishwa vizuri sana na tunaweza kushiriki ili kwenda kuchangia mawazo mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa mikono miwili. Lakini pia hata vile vikao kimoja kimoja unachovizia ama katibu wako anaenda kwenye kamati ya fedha, anaenda kwenye baraza la madiwani. Maana kamati ya fedha, Mheshimiwa Spika, hata katibu wako haruhusiwi kwenda. Wanasema mbunge pase mwenyewe uwepo. Sasa wakichengesha ile tarehe huwezi kushiriki, watu wameshapitisha mambo kule. Na unakumbuka makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Comrade Abdulrahman Kinana katika semina alituambia katika mambo mbunge ya kufanya muhimu ni kutokupoteza hii kamati ya fedha. Haya, la pili, makabrasha haya yanakuja lini? Kabrasha unaletewa kama nyumba hivi. Siku moja labda masaa 6 kesho kikao, utapitia nini, utaacha nini? Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba wanavyoandaa hivi vikao washirikiane na sisi tupate makabrasha kwa wakati, tujue tukienda kwenye kamati ya fedha tunapitia nini, tukienda kwenye baraza tunapitia nini. Na Mheshimiwa Spika, wako madiwani wazuri sana. Sio madiwani wote kwamba ni wanahusishwa wanatuhumiwa na nini, lakini wako madiwani ambao ni wazuri wanasimamia. Lakini baadaye wanaitwa wanaambiwa miradi wako utahamishwa, sijui nini, wanatishiwa tishiwa, na hatimaye unakuta ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba madiwani chukueni hatua, fanyeni kazi yenu, inakuwa inakwama. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa David Kihenzile atafuatiwa na Mheshimiwa Judith Kapinga. Mheshimiwa Nape Nnauye ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa hii ya mimi kuweza kuchangia katika mjadala unaoendelea, na pengine mimi nitajikita zaidi kwenye hoja ile ambayo inazungumzwa ya ongezeko la gharama kwenye lot 3 na 4, na nafasi ikitosha basi nitaendelea na.